Assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Top Sports. Hii ni Top TV, unaitazama kupitia channel namba 116 kwa kingamuzi cha Star Times, Continental Decoder channel namba 29 kwenye TV Cables popote pale ulipo nchini Tanzania, lakini pia bila kusahau kwenye kingamuzi cha Azam kwenye Others Channel, channel namba 7. Kwenye ZMUX Decoder pia tunapatikana kwa uzuri Zanzibar, pamoja na Zanzibar Cable pia tunapatikana kwa uzuri sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa, mjuze rafiki yako kwamba Top Sports iko mtaani hivi sasa, iko kwenye runinga yako hivi sasa kwa ajili ya kuletea haya ambayo tunakuletea ya kimichezo zaidi kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Yako mengi sana tutakuja kuyatazama hapa, yako yale yanayohusiana na ligi ya wanawake nchini Tanzania, lakini pia bila kusahau ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea tena wiki hii. Nani na nani wanakutana? Basi mimi na wewe mpaka mwisho katika habari za michezo anga za kimataifa. Tumerejea tena kwa ajili ya kujuzana yale ambayo yamejiri katika michezo mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Naitwa Freedom Dickson Leyoko, karibu sana kwako wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nami kwa ajili ya kujuza yale ambayo tumekuandalia hii leo. Miongoni mwa taarifa tulizonazo hii leo ni kuhusiana na matokeo ya ligi ya wanawake, ligi ya soka ya wanawake nchini Tanzania ambayo inaitwa Serengeti Lights Women's Premier League 2022 2023. Sasa matokeo ya michezo ambayo imechezwa kwa siku ya hapo jana, Baobab Queens wenyewe waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Amani Queens, lakini wakati huo pia timu ya Mkwawa Queens yenyewe ilifungwa goli 1-0 na The Tigers Queens. Wakati huo timu nyingine ambayo ilichezea kichapo ni ya Yanga Prisons, yenyewe ikipokea kichapo kutoka kwa Fountain Gate Prisons. Hawa moja kati ya timu ambayo ni tishio kweli katika ligi ya wanawake nchini Tanzania. Lakini pia gemu ya kuvutia sana na gemu ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ni ya Simba Queens ambao walikuwa wanacheza na JKT Queens. Gemu hiyo iliisha kwa sare ya goli 1-1. Hapa twende tukawatazame makocha wa timu zote mbili kutoka Simba lakini pia kutoka JKT Queens wakizungumza mara baada ya mchezo kwa jinsi game walivyoiona, lakini pia matokeo ambayo wameyapata ya kupata pointi moja wameyapokeaje kwa ujumla.
Season hii ligi ni ngumu na lazima mtu akuwe mabingwa kwa last game. Kwa hiyo mimi point ni nzuri kwetu, lakini tungeshinda hii mechi. Second half tulipata chance nyingi, lakini tulikosa utulivu. Lakini pia unajua kama umekosa mtu kama Opa Clement, kwa hivyo tulikuwa na mapungufu, lakini kitu kizuri tuna kikosi kizuri, kila mtu anaweza kucheza.
Tuliingia kwa kuheshimu Simba. Simba wana timu mzuri, wana benchi la ufundi mzuri, tofauti kidogo na timu yetu sisi. Wao wana professional wengi. Lakini tuliingia kwa kuheshimu Simba, tukasema tupambane. Kikubwa ilikuwa tupate pointi 3. Lakini walifanya makosa tukapata goli, na sisi tukafanya makosa wakatuadhibu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hata pointi 3 sio mbaya. Tayari mtu alikuwa anaongoza ligi, tulipata pointi 4 kwake, na kwa sio kitu kibaya sana. Simba jana ni mpira wa kike, kupata naye pointi 1 sio kitu kibaya. Kweli wana majeraha alikuwa Fatuma Atibu aliyecheza center half, majeruhi Sumaya Asmani na Fatuma Mustafa. Nani kitu nini alikuwa majeruhi, wote ni majeruhi, lakini kutokana na ugumu wa mechi tutaka wapo uwanjani kama viongozi tu, at least hata kuwapa motisha wachezaji wenzao. Tulazimisha kuwachezesha hivyo hivyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ampambana kwa nafasi yao, mpata pointi 1.
Hayo yalikuwa kunako ligi ya soka ya wanawake nchini Tanzania bara. Na sasa moja kwa moja mtazamaji, kwa wewe ambaye unanitazama, ujue ratiba ambayo itaendelea kesho kunako ligi ya soka ya NBC nchini Tanzania kwa upande wa wanaume. Bwana, kesho majira ya saa 10 Mtibwa Sugar katika mashamba ya miwa kule Manungu Turiani watakuwa wakiwakaribisha Simba Sports Club katika mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 jioni. Hiyo ni kesho.
Lakini pia game nyingine ambayo inasubiriwa kwa hamu sana ni Namungo FC ambao watakuwa wakikaribisha Tanzania Prisons. Game hii itachezwa majira ya saa 1 kamili usiku kule mkoani Mtwara. Mimi na wewe yetu macho na masikio pia kwa ajili ya kuona kipi ambacho kitatokea. Simba mara baada ya kutoka kwenye game za kimataifa na kufanya vizuri, lakini pia Mtibwa Sugar na wenyewe wakiwa bado wako katika performance nzuri kwa kipindi hiki au kwa msimu huu, tutashuhudia moja kati ya game bab kubwa msimu huu. Kwa hiyo mimi na wewe kesho pia kwa ajili ya kutazama game hizo. Asante sana kwa leo. Hayo ni machache ambayo nimekuandalia hii leo katika michezo anga za kitaifa. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea hapa kukujuza wewe yale ambayo yamejiri katika habari mbalimbali za kimataifa. Naitwa Freedom Dickson Leyoko. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama Top Sports. Bila shaka pia unaenjoy kutazama vipindi vingine bora vinavyotoka hapa ndani ya Top TV, ukiwa bado unaendelea kufurahia weekend yako.